Mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu amekamatwa na jeshi la polisi hapa Mbinga Ruvuma, na hatujui alipo. Hatujui wamempeleka kituo gani au wamempeleka wapi. Sasa aina ya mabomu ambayo jeshi la polisi yametumia ni hii hapa. Sasa sijui kama hii ni bomu ya machozi au ni bomu ya aina gani, lakini pia risasi pia zimetumika kutawanya watu. Mapolisi wamepiga sana wananchi pamoja na wamama na watoto pamoja na viongozi na wanachama wa Chadema. Sasa naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Ole Sosopi kwa taarifa zaidi.
Ya kiukweli kilichotokea ni kwamba baada ya mwenyekiti kumaliza mkutano, sisi kama viongozi waandamizi tulikuwepo, alikuja OCD kumweleza Lissu kwamba anahitajika polisi, kwa maana ofisi ya OCD Mbinga. Na baadaye Lissu akamwambia hapana, kwa sasa hivi nimechoka na tumemaliza mkutano, na tulikuwa tunaendeleza zoezi letu la tone tone, kwa maana wananchi kuchangia, operation inaendelea nchi nzima, kwa sababu ilikuwa ni utaratibu mikutano yote ambayo tumekuwa tukifanya. Na baada ya Lissu kumwambia kwamba niache nimalize hiki ninachokifanya, and then baada ya hapo ikabidi sasa sisi wengine tumfuate yule OCD. Akajaribu kutaka kutumia mabavu kumkamata, tukamsihi sana kwamba hebu subiri tumalize jambo hili. Lissu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, hana mahali ambako anaweza kukimbia wala kwenda, kwa sababu tuna uhakika na sisi tunaendelea na operation. Kama hata kuwepo hapa Mbinga kesho, mnaweza kumpata mahala popote pale, jambo ambalo pia si jambo la kweli kwamba tungeweza Lissu kuweza kuondoka na asiweze kuripoti polisi kwa mujibu wa OCD. Kwa tumejaribu kumsihi sana kwa zaidi ya nusu saa tunazungumza naye, lakini wakawa wanalazimisha kwamba lazima waweze kumchukua, jambo ambalo limetupa masikitisho makubwa sana, kwa sababu kama hatuwezi kuaminiana kama viongozi, lakini sisi ambao tulikuwepo pale tuliahidi kwamba baada ya kile ambacho tunakifanya tutampeleka Lissu polisi, jambo ambalo limetupa masikitiko makubwa, na finally ilibidi tutumike nguvu kubwa sasa kupiga mabomu. Wananchi wameumia wengi. Imeleta chaos ambayo haikuwa na sababu yoyote ya jeshi la polisi kutumia nguvu, na kama ambavyo ameeleza Brenda, hatujui alikopelekwa mpaka sasa. Wako viongozi wetu kadhaa wameweza kukamatwa, na tukitoka hapa nafikiri tutaweza kuwapa briefing nyingine tena ni wapi ambako amepelekwa.
Tumkaribishe Mheshimiwa.
Labda Mheshimiwa Lema naeleze kwa nafasi yake.
Okay, oh, sorry Brenda. Ni commotion ambayo ni very necessary na inasisitiza zaidi msingi wa no reforms no election. Huu ni mwezi wa 4, kuna miezi 6 kwenda katika uchaguzi na hakuna kampeni za uchaguzi, hakuna diwani wala mbunge wala rais anenadiwa. Umeona nguvu iliyotumika leo. Baada ya mkutano, wakati zoezi letu la tone tone linaendelea, mimi nilikuwa tayari ninaendelea kuchangisha fedha kwa wananchi, na wakati huo, wakati Mheshimiwa Lissu anatangaza naye nakuja na mimi kuchangisha, nafikiri yule ni OCD, kama sidhani, hatujui kama ni OCD ama sio OCD kwa kweli, lakini tunasema ni OCD kwa sababu tunafahamu kwamba mamlaka ya kipolisi ya wilaya yanasimamiwa na OCD, na ndio sababu hata kiongozi mwenzangu Sosopi anasema OCD. Sasa niliona Sosopi anaongea, Lissu alitangaza akasema, jamani wananchi, nimefanya nini? Ninaambiwa nishuke niingie kwenye gari ya polisi. Akasema ngoja kwanza tuendelee na tone tone. Sasa Sosopi alimfuata huyo bwana ambaye tulifikiri ni OCD akiwa pamoja na askari wengine ambao wanaonekana na ranki kubwa kubwa ukiangalia mabegani. Wakati wanaongea na Sosopi, mimi nilikuwa nachangisha fedha. Baadaye nilirudi mimi sasa kwa kile kikao cha Sosopi na hao mabwana au maaskari ambao tunafikiri mmoja pengine ama wawili kati ya wale watakuwa kundi ile kuna OCD, somebody Mwakipasila ama Mwakipesila, si nimesoma. Akasema namtaka Lissu aingie na gari ya polisi. Mimi nikamwambia basi asiingie kwenye basi, nikamwambia mimi nitasaidia kwamba tufatane, alafu tuondoke kwenye commotion hapa, kwa sababu watu ni wengi na kelele zimeanza kuwa nyingi. Tuondoke kwenye commotion hapa, Twendeni mpaka hotelini, alafu kama mnamchukua, sisi tutamchukua Lissu, tutamleta kituo cha polisi, na nyie mnaweza mkawa pale pale mmesubiri pale pale hotelini, lakini hapa kuna watoto, kuna watu wazima, ni sokoni pale, nafikiri ni sokoni. Mkitumia nguvu hii crowd hii mtashindwa kuimanage kwa sababu tayari kuna enga. Akasema nakuja. Alionekana kama kupiga simu. Aliposema kama kupiga simu, aliporudi akaniambia, mwambie Mheshimiwa Lissu aingie kwenye gari ya polisi. Mimi nilifuata Lissu. Nikamwambia Lissu, twende polisi tuwape hiyo faida wanaotaka. Lissu akasema naenda na mimi nakwenda polisi, ila hawezi kunikamata mimi hapo kwenye mkutano wa Lissu sema nakwenda mimi polisi. Nikaambia ule OCD mimi kwamba tunakuja polisi, twendeni polisi. Akasema mwenzake mmoja alionekana kama anakubaliana na wisdom yetu, wawili ama watatu ambao walikuwa pia ni rank ya juu. Sasa wakasema ngoja tushauriane. Walipokwenda kushauriana, wakaja wakasema asipoingia kwenye gari ya polisi tunampiga pini. Mimi niliwajibu kama hiyo ni option, mimi nafikiri sina busara zaidi, lakini nachojua mtaleta commotion kubwa na itakuwa busara. Waliondoka, waliporudi mabomu yamepigwa mengi sana. Mabomu yamepigwa mengi sana, mengi sana. Watu wameumia, watoto wamekanyagana, wamama wamekanyagana. Mabomu ya machozi yamepigwa mengi sana. Kwa hiyo wananchi wakawa wanajaribu kila wanaweza kumwokoa kiongozi, wanamuokoa kiongozi. Kila mtu aliweza kutawanyika kwa njia yake. Mabomu yalikuwa ni mengi na usingeweza kuhisi kama vile vile risasi za moto zilikuwa zinatumika. Kwa baadaye viongozi tumekutana muda mchache uliopita, baada ya kila mtu, baada ya Lissu kukamatwa akaingizwa kwenye gari ya polisi na wakaondoka naye. Sasa tumekutana kwa meeting, kwa kikao kidogo, lakini tumesha communicate na makao makuu, tumecommunicate na katibu mkuu Dar es Salaam, na tayari mawakili kadhaa wapo. Fahamu taarifa, Kibatala yuko Songea, anafuatilia kutokea Songea, anasubiri tumpe briefing sisi, lakini mawakili wengine wawili watafika hapa wakati wote kuanzia sasa kuanza kushughulikia hili jambo. Msisitizo, jambo la msingi ni kwamba polisi mmeanza mapema sana, na kama ni CCM inawatuma hii manake ni hatari sana. Sasa kama ni kutuvunja moyo, nafikiri imetuchochea kwamba msingi wetu wa no reforms no election ni jambo muhimu sana kuliko jambo lolote. Ni jambo ambalo linaweza likabeba gharama za maisha yetu, kwa sababu kungekuwa na mfumo mzuri wa uchaguzi, maana yake tungekuwa na viongozi wazuri wa kuchaguliwa, maana yake tungekuwa na utawala bora, na ukiwa na utawala bora mambo kama yale yaliyotokea leo yasingeweza kutokea. Kwa hiyo tunapeleka taarifa ya awali kwamba Mheshimiwa Lissu amechukuliwa na polisi kwa nguvu na amechukuliwa kwenye eneo la mkutano wakati tunachangisha pesa tone tone, na tulitumia kila akili na kila uwezo kuhakikisha kwamba lile jambo hata kama wana wito wa polisi, basi wito ule uwe amicably, kwa sababu ni mwenyekiti wa chama taifa na hawezi kukimbia kwenda polisi. Mwenyekiti wa chama taifa, naliwaambia polisi, acha mwenyekiti wa chama taifa, hata mwenyekiti wa kata wa Chadema akipokea wito wa polisi atakuja polisi. Lissu hawezi kukimbia polisi. Kesho tuna mkutano Songea, yeye ni mgeni rasmi. Akasema hapana. Kwa aliamua kutumia nguvu kubwa sana. Msingi wake ni nini? Ni kutuma threat kila mahali, ni kutuma hofu kila mahali, na wananchi wajue tu kwamba tukiinunua hii hofu ikawa sababu kuu ya msingi ya kuamini, zeni tutajenga taifa baya sana. Kwa hiyo tumesema wananchi popote mnapotusikia, tuwape briefing ya awali. Tuna kikao tena sasa hivi kukutana, na tunaendelea kuwasiliana na makao makuu kule Dar es Salaam, na makamu mwenyekiti uzuri yuko Songea, na vile amepata briefing na yeye atakuwa safarini wakati wote kuja hapa kuungana nasi, na kesho vile vile tuna mkutano kule Songea ili tujue tunafanya nini. Hatujui mpaka sasa Lissu yuko wapi. Kuna wengine wanasema amepelekwa Songea, kuna wengine wanasema wako kituo cha polisi Mbinga. Sasa hivi tunachofanya, tutaelekea kituo cha polisi Mbinga kwenda kuthibitisha, na baada ya hapo pengine tutafanya briefing nyingine kwa wakati unakuja. Asanteni sana, kuweni na moyo mkuu, Mungu awabariki sana.